Khaligraph umetafuta kiki umeipata. Ulikuwa sio maarufu, sasa hivi umeshatafuta kiki, sasa hivi unaongelewa wewe tu. Kuimba kwenyewe hujui, yani kurap kwenyewe hujui. Khaligraph, tafuta kitu kingine cha kufanya ndugu yangu. Khaligraph ulikuwa umepoa, umetafuta kuongelewa, sasa hivi umetafuta kujulikana. Sisi wabongo tunawapa Wakenya kiki. Wakenya hamna kitu chochote, hamna lolote Wakenya, eh? Umetafuta kiki au umeipata, sasa unaongelewa wewe kila muda. Cha kurapu chenyewe hujui, cha kurapu chenyewe huna, unataja taja tu majina kama watu wapo darasani. Sasa sisi cha kufanya huko Bongo sisi tunamwachia mama yake Zuchu. Ni wewe dada yako, tunamwachia mama yake Zuchu. Khadija Kopa. Yupo studio sasa hivi anaandaa ngoma ya taarabu ya kukudisi wewe. Sisi hatusumbuki kuandika mistari eti ya kukudisi wewe eti wana hip hop wasumbuke waumize kichwa kisa wewe. Sisi tunamwachia Zuchu. Yaani tunamwachia Khadija Kopa afanye yake na Isha Mashauzi ya kudisi wewe basi. Hatuumizi kichwa, sijaje Fidikiu, sijui Yankila, sijui nani aanze kuandika ngoma kisa wewe. Sisi hatuna hayo mambo. Tunakuachia Rosalie ameshafanya yake, sasa hivi zamu ya Khadija Kopa kukudisi wewe na zamu ya Isha Mashauzi. Tayari ngoma inaandaliwa kwa ya taarabu. Sasa subiria kusutwa. Oya, Khaligraph umechokoza moto. Kenya kumewaka huko na Bongo. Umechokoza moto sasa hivi moto unawaka. Lakini sisi huko wasanii wa hip hop wa Bongo hata umiza kichwa hata siku moja kuandika ngoma eti ya kudisi wewe. Sisi kama kawaida tunamwachia Zuchu, tunamwachia Khadija Kopa, tunamwachia Isha Mashauzi. Hapo tena kwa kukuonea huruma sana tunakupa na Mzee Yusufu. Haya sasa. Sijui utakalia wapi yani. Ushaye kuchambwa na watu wa taarabu we. Acha wao wa hip hop. Watu wa taarabu nyoko sana. Sasa sisi tunakukabidhia watu tu wafanye kazi na wewe, wadili na wewe tu siku hii, yani wiki hii yote wadili na wewe tu. Maana hapo Rosalie tu mwenyewe amekushindwa peke yake, unaanza kutubu, unaomba msamaha wa nini sasa? Wa nini sasa? Haya, unaimba kitu gani ndugu yangu? Hadi ndugu yangu Mr. Mwanya amekushindwa. Yaani wewe umeshindwa kwa Mr. Mwanya, ile ngoma yake ya X ni kali kuliko hizo disi zako unazotaka kuzitoa. Una upepo, ulipoa, umepotea, ukaona hapa nitatrend vipi? Ngoja ni wachokoze wa Bongo. Sisi wa Bongo tunawapa trend watu wa Kenya, watu wa wapi huko kote tunayo. Wenyewe mnaelewa kitu ambacho sisi tunafanya hapa Bongo. Kwa hiyo tafuta kitu kingine cha kufanya ndugu yangu. Hapa tunakuachia Khadija Kopa, tunakuachia Isha Mashauzi, hapo tunakuachia na Mzee Yusufu. Wapo mzigoni sasa hivi wanaandaa hip hop ya taarabu. Sasa utajua hip hop ya taarabu inaimbwa vipi? Yaani mngetafuta tu kazi zingine za kufanya, ungesema tu bwana, na jamani, naombeni korabo, nifanye korabo nisikike jamani, nimepoa sana huko sasa hivi sisikiki, nimezima. Basi tungekupa tu korabo, tungekupa Diamond au tukakupa sijui nani au tukakupa Zuchu tu ukafanya naye korabo ukasikika naye ukaanza kuongelewa, lakini sio hichi ulichokichokoza. Nyie huko kwenu mshazoea kuandamana kisa mahindi. Haya, mshazoea kuandamana kisa mkate, eti umepanda bei shilingi 60 mkate. Ukipanda shilingi 70 basi kesi, mnaanza kulala mabara. Mkate shilingi 70 mnalala barabarani. Haya, mngekuja huko kwetu Bongo mkate 1500. Si mngekufa barabarani? Haya. La msingi hapo wewe. Haya, ushapata trending, toa ngoma kali, iachie, watakusikiliza. Kwa sababu umetafuta mwanangu, mbona nipo kimya sana, umeona ngoja ni wachokoze wa Bongo. Haya, umelichokoza sasa. Tumekupa mmoja tu Rosalie ashughulike na wewe. Sisi hatutaki tabu, sijui wasanii wetu wa hip hop waanze kuumiza vichwa. Tunakuachia tu Khadija Kopa, tunakuachia Isha Mashauzi, tunakuachia Mzee Yusufu adili na wewe basi. Hatutaki tabu kwanza kuumiza vichwa, sijui tufanyeje eti kisa wewe mtu mmoja. Sisi tunajadili mambo ya maana huko, tunagombana na mambo ya maana tu. Basi hatuwezi kuanza kuumiza vichwa eti tuandike ngoma kuhusu wewe, sijui tuharibu hela zetu kwenda studio kisa wewe. Sisi tunakuachia watu wa taarabu wanadili na wewe. AT popote ulipo, mtumshughulikie huyu mtu jamani. Mtutoe mduala wa kumdisi naye. Sio hip hop tu. Tuna vitu vya hip hop, tunazungumza vitu vya maana, tutajitaji watu majina. Fidikiu tulia yani. Usiwe na haraka. Yankila tulia, Young Lunya afanya vitu vingine. Kontawa andika vitu vingine, usiandike kuhusu huyu boya. Nani mwingine? Huyu nani mwingine huyu? Stamina kama ulivyoongea yani, nipo pamoja na wewe, tulia. Hamna kuharibu wino wako eti kisa fulani ameongea hivi. Kausha. Roma tulia, nayo Mitego naye tulia, hakuna kumsikiliza huyu boya Khaligraph huyu, ataendelea kuwa grafi hivyo hivyo huko kwao. Kwa hapo la msingi tufanye vitu vya maana. Wanaipa hapo tunaimba kwa kutetea wananchi, sio kumtaja mtu kwenye nyimbo zetu. Tutampa kiki bure yani. Yaani tungeweza tungekaa tu kimya akaendelea tu kuonekana kama mjinga, lakini sio tulivyomjibu jibu.
Kwa hiyo Khaligraph ndugu yangu, umetafuta trend umeipata, endelea. Umepata upepo wa kutrend sasa, unaongelewa sasa ndugu yangu, umekuwa maarufu. Achia ngoma basi zingine za maana maana, sio unataja taja majina tu kama watu wapo shule. Kwa hiyo Khadija Kopa mama yangu, tunakupa kazi. Khadija Kopa mama yangu, tunakupa kazi. Kijana wetu huyo hapo nataka umchambe kupitia wimbo wa taarabu. Na dadangu Isha Mashauzi naye nakupa kazi. Tumchambe kupitia taarabu huyu kaka huyu. Ametuchokoza sisi wabongo. Tuna mambo mengi ya kufanya na sio kumshughulikia yeye, lakini tunaomba kupitia taarabu tumchambe basi. Haya, mwingine nani? Mzee Yusufu, faza yangu, blaza yangu, tunaomba tumshughulikie huyu Graph Kali huyu Jones sijui nani huko Kenya huko amechoka. Tunataka tuandae wimbo wa taarabu kuhusu yeye, tumdisi yeye tu. Yaani hivyo tu, tumdisi yeye tu. Ili akome kutuchokoza sisi wabongo. Maana sisi tuna fikra za mbali sana, hatuwezi kufikiria hapa. Hatuwezi kuandamana kisa mchele mpanda bei, kisa sukari, kisa nini wao, lakini life lao ndo hivyo. Kwa hiyo ukome na ukomae kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Sijui umenielewa? Tafuta vitu vingine vya kufanya. Trend umeshaipata, haya upepo wapo, tembelea upepo basi utoe ngoma za maana. Kuongea Kiswahili chenyewe hujui. Yes yes no, Kiingereza na Kiswahili unachanganya. Ukichanganya sana umechanganya na lugha ya kwenu, kabila la kwenu. Haya. Basi fanya vya maana, trend ushaipata basi. Wewe vipi wewe? Sisi tunakuwekea nani tu hapa Khadija Kopa kwanza. Akishapiga Khadija Kopa, mimi mtoto wa Mwananyamala, sijui nimezaliwa Kinondoni. Sasa subiria sasa wewe. Madongo yako kwenye taarabu. Afumo kuna hip hop taarabu sasa. Tulia sasa. Si umechokoza mwenyewe yani. Kitumbua umekitia mchanga, sijui kama utakila. We Khaligraph wa kushindana naye huko labda Simple Boy tu. Ndo huyo wa Kenya mwenzenu. Huyo ndo shindana naye sasa kwenye hip hop yenu. Yaani wewe ukifurukuta sana huko kwetu sisi tunakuachia Harmorapa. Harmorapa ndo atadili na wewe sasa kuhusu hizo hip hop zenu hizo sasa. Utajua hujui sasa. Harmorapa tunamwachia kazi na yeye ashughulike na wewe. Akishindwa Harmorapa basi huyo Simple Boy wenu wa huko Kenya huko ndo atashughulika na wewe, yani sio sisi huko. Sisi hatusumbuki kabisa, yani kama kawaida tunakuachia Khadija Kopa, tunakuachia Isha Mashauzi, Mzee Yusufu ashughulike na wewe. Taarabu inaandaliwa ya kukudisi wewe. Unajifanya sijui nini nini, sasa subiria. Mbona utakuwa kimya yani, utafyata, utafunga mdomo yani. Tulia. Mimi naitwa Mipazo Artist, Facebook, Instagram, YouTube pia, bila kusahau kwenye mtandao wangu wa TikTok, msisahau kunifollow na mkasubscribe channel yangu hii ya YouTube. Nimemalizana na huyu nani? Mimi namuita Khaligraph.